Wakati huu hebu tujiunge naye Robert Mayungu kutoka kule mkoani Morogoro. Kuna masuala mazima ya umeme hususan REA. Waziri wake Medard Kalemani aliahidi kwamba mpaka kufikia Juni mwaka 2021 vijiji vyote hapa nchini vitakuwa vina umeme kupitia mpango mzima wa REA. Robert Mayungu kutoka jijini Morogoro, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri, Moses Mohamed. Habari za hapo studio?
Hapa studio sisi tuko salama kabisa bwana Robert. Tujuze masuala mazima ya REA. Tuko na nani asubuhi ya leo?
Leo hii tuko na kamishna msaidizi kutoka Wizara ya Nishati na ni kamishna msaidizi Mhandisi Innocent Luoga ambaye yeye anasimamia sana masuala ya umeme, na tumekuwa naye hapa toka siku ya Jumatatu na tulizunguka naye katika wilaya tatu ambazo ni Kilombero, Malinyi na Ulanga, ambako ni kwa kuanzia kwa sababu ya umbali, lakini lengo na madhumuni ya kufanya ziara hizo ni kuzunguka wilaya zote katika mkoa wote wa Morogoro na vijiji vyote ambavyo mpango huu wa REA unafanyika.
Haya, hebu mimi nikupe nafasi Robert Mayungu uweze kuzungumza na injinia. Wakati huo huo wananchi wetu ama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakitaka kufahamu hasa mkoani Morogoro nini kinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya REA. Robert Mayungu, tafadhali.
Ndio mhandisi, labda tuendelee pale kwenye swala kwa nini mmeanzia Morogoro na tunajua kwamba palikuwa na changamoto za hapa na pale.
Asante ndugu mtangazaji, tumeanzia mkoa wa Morogoro ili kuweza kutatua changamoto zilizokuwepo na kuweza kuharakisha utekelezaji wa mradi huu. Tumetembelea tayari hadi sasa hivi wilaya takribani tatu. Tumeshatembelea wilaya ya Kilombero, tumetembelea wilaya ya Malinyi pamoja na Ulanga. Na katika maeneo hayo yote tumeshuhudia changamoto zilizokuwepo. Kwanza kulikuwa na tatizo la mkandarasi kushindwa kufika maeneo ya kazi ya mradi na kuanza kazi hizo kutokana na barabara, miundombinu ambayo imesababishwa na mvua katika kipindi hiki cha mvua. Lakini pili, tumeona changamoto ya upatikanaji wa vifaa. Mkandarasi kwa kipindi kirefu hakuwa na vifaa ikiwa pamoja na nguzo, nyaya pamoja na mita za kuunganisha wateja. Timu hii ya serikali ambayo imeundwa na Wizara ya Nishati kufuatilia utekelezaji wa mradi huu na kutatua changamoto hizo, tumeweza kufanikiwa kutatua hizo changamoto. Katika wilaya ya Kilombero tumeweza kufanikiwa pia kuhakikisha kwamba mkandarasi anaanza kazi hiyo kwa kushirikiana na viongozi. Katika ziara hii tunawasiliana na mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, tunawasiliana pia na watendaji wa kata pamoja na wenye viti wa vijiji tunavyowafikia. Na kwa ushirikiano huo pamoja na wananchi tumeweza kutatua changamoto hizo, na hivi ninavyoongea katika wilaya ya Kilombero tayari tumeshapeleka umeme katika vijiji vyote, vimebaki vijiji 12 tu, ambavyo hivi 12 tumeshaviweka katika mpango wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao tunatarajia uanze mwaka huu mwezi Septemba. Kwa maana hiyo tutakuwa tumemaliza vijiji vyote katika wilaya ya Kilombero. Lakini pia katika wilaya ya Ulanga tumeenda kule, tumefanya kazi mpaka juzi tumewawashia wananchi takribani vijiji 8, na hivi ninavyoongea kazi ya kuunganisha vijiji inaendelea. Nichukue nafasi hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutenga, kukubali kuridhia matumizi ya shilingi takribani trilioni 1.7 katika ule mradi wa kwanza, mzunguko wa kwanza wa awamu ya tatu, ambapo umesaidia kupeleka umeme katika vijiji takribani 9,300. Na pia sasa hivi ninavyoongea tayari Mheshimiwa Rais wetu amesharidhia kutenga fedha takribani trilioni 1 kwa ajili ya kuanza mzunguko wa pili, kama ambavyo alivyokuwa anafunga bunge la lililoisha. Alisema wazi kabisa kwamba vijiji vilivyobaki tutavikamilisha katika kipindi kinachobakia.
Kweli hamu hiyo ya kuwa na umeme wanayo, lakini kwa ukanda wa wilaya ya Kilombero, Ulanga pamoja na Mahenge tunajua umeme upo lakini hautoshi. Labda serikali ina mpango gani sasa kuwaongezea umeme wananchi wa maeneo hayo, kwa sababu tunajua ni wakulima wa zao la mpunga na zao la mpunga linatoka kwa wingi katika maeneo hayo.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli wilaya za Malinyi, Ulanga na Kilombero
Hususan eneo la Ifakara kwa kipindi kirefu sana hakukuwa na umeme wa uhakika. Hakukuwa na umeme wa uhakika kwa sababu kuu mbili. Kwanza, umeme unaopatikana katika wilaya hizi unaanzia pale Kidatu. Sasa Kidatu mpaka Ifakara ni takriban kilomita 70. Kutoka Ifakara mpaka ufike Ulanga kule takriban tena kilomita zaidi ya 80. Kwa hiyo utaona umeme ni takriban kilomita zaidi ya 150 mpaka 200 ufike na Malinyi. Pili, maeneo haya tunayafahamu yamekuwa yakikumbwa na mafuriko mara kwa mara. Kwa hiyo mara kwa mara miundombinu ya umeme imekuwa ikipata matatizo. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya kwa kipindi kirefu sana hawakuwa na umeme wa uhakika. Wanaweza wakapata katika wiki wakapata siku moja siku mbili. Lakini ndugu mtangazaji na wananchi hususani wa wilaya hizi za Kilombero, Malinyi na Ulanga, napenda niwahakikishie kwamba tayari sasa serikali imepata fedha takriban shilingi bilioni 23 kwa ajili ya kuweka mradi mkubwa katika eneo la Ifakara. Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli ametoa hizo fedha ili kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana na kuchochea uchumi katika wilaya hizi mbili, wilaya hizi tatu za Kilombero, Mahenge ambayo ni Ulanga pamoja na Malinyi. Mradi huo utatekelezwa katika kipindi cha miezi 24 na tayari katika ziara yetu hii tumekaa na mkandarasi, eneo limeshapatikana na kazi za awali zimeshaanza kufanyika, na hivi ninavyoongea tayari mkandarasi yupo site ameanza kazi hizo. Tunatarajia mradi huu ukamilike ifikapo mwaka 2022 mwezi wa 3, na mradi ukikamilika utachochea sana shughuli za maendeleo, hususan maeneo yale ya Mlimba yote yatakuwa yamepatiwa umeme, maeneo kule ya Ulanga yote yatakuwa yamepatiwa umeme na Malinyi. Kwa maana hiyo zile mashine za kukoboa sasa zitaweza kufanya kazi vizuri na sasa kufanya kazi kipindi chote, lakini pia hata shughuli zingine kama zile za useremala, kuchomea vifaa na shughuli mbalimbali zinazohitaji umeme zitakuwa zimefanikiwa.
Lakini mara kuchomea
Lakini tumefanya kikao na mkuu wa wilaya ya Kilombero na yeye amekiri kabisa kwamba kupitia mradi wa Ifakara wananchi sasa wa wilaya ya Kilombero, lakini na mkuu wa wilaya ya Ulanga amekiri kupitia mradi huo sasa wananchi wa Ulanga pamoja na wananchi wa kule Malinyi, wakuu wa wilaya wamesema wilaya hizo sasa zitaanza kuonekana.
Moses Mohamed, kama ulivyomsikia mhandisi ambaye ni kamishna msaidizi wa swala la nishati kwa upande wa umeme anavyoelezea.
Upande wa umeme anavyoelezea, ni kweli kwamba wananchi wa maeneo hayo wamekuwa na kilio cha muda kwamba umeme umekuwa hautoshi. Na mimi kutoka hapa Morogoro labda nikuache na sauti za wananchi ambao walikuwa wakizungumza wakati tukifanya ziara katika maeneo hayo ya Ulanga, Malinyi, lakini pamoja na mji wa Ifakara. Kwako studio hapo Moses.
Kupatikana kwa umeme tunajisikia raha sana na tunafurahi sana kwa sababu tunatazamia kwamba kwa njia ya kupata umeme tutapata fursa nyingi, tutaweza kufanya miradi mbalimbali ambayo inatokana na fursa hii ya kupatikana kwa umeme.
Hapo awali ilikuwaje?
Hapo awali tulikuwa tunatumia umeme wa kutumia hizi sola ambazo tulikuwa tunakutana na changamoto. Kwanza, inapokuwa hali ya hewa ya bila jua, labda kuna mawingu, unakuta moto hautoshi, kwa unakuta kwamba tunakosa matumizi yaliyo sahihi ya nishati hii ya umeme. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kupokea mradi huu wa umeme huu ambao wa TANESCO, basi fursa hii itatuwezesha sasa kuondokana na ile changamoto ya umeme usioeleweka.
Sisi yani tunafurahi sana kwa sababu unajua hii yani kama vile ni kama kitega uchumi kutunyanyua sisi wananchi, na hili swala tulikuwa tunalitegemea kwa muda, yani tulikuwa tunalingoja kwa miaka mingi sana, tukawa tunasikia tu umeme umeme, lakini mpaka sasa hivi diwani ametuhakikishia mato kwamba umeme utakuja utakuja. Kwa kifupi tunashukuru na utawala wa awamu ya tano. Tunampongeza mheshimiwa, Mungu ambariki sana kwa jitihada hizi. Yaani abarikiwe sana. Yaani kwa kweli ameonyesha kwamba sasa hivi kwetu tumepiga hatua kiwango kikubwa Tanzania.
Furahi sana kuletewa umeme. Tangu nazaliwa hatukuona umeme. Tumekulia kwenye vibatari, moshi umetuumiza vifua, lakini tunashukuru serikali Ambayo imetuona huku vijijini tumepata umeme, yani nina furaha iliyopita maelezo. Wabarikiwe sana viongozi wote waliopigania kuleta umeme kwetu.
Wastani mimi nimefurahi sana na nimefurahishwa zaidi kwa sababu umeme uliofika hapa hasa utatuondolea changamoto. Moja, tuna kisima chetu ambacho tumekichimba hapa ambacho tayari kinatumia mota. Kwa hiyo maana yake utakapokuwa umewashwa tayari umeme utaenda kisimani na mota itafanya kazi, tutasambaziwa maji. Pili, changamoto ambayo tayari tuliokuwa nayo hasa vijana hususan upande wa nini wa ajira. Leo hii umeme ukishawashwa watakuwa na ajira, watatengeneza maji, watauza barabarani, tayari wanywaji watafanya nini? Watakunywa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba asante, tunashukuru.